Ndege.
Wasipande ndege.
Afu taasisi yao ile si ya jeshi. Ndege si zipo zile.
Zipo. Zile za mwendo kasi hata za kawaida.
Bwana, zile za mwendo kasi hapo unapandisha sasa.
Za kikomando zile.
Ah, watakuwa matumizi mabaya.
Kwa sababu hapa wana alama 22, wako chini kabisa.
Hali yao bado si tete.
Nafasi ya 14. Wapo kwenye playoffs hapa.
Sasa haya ni maneno ya Mkwasa, hebu tuyasikie akiyazungumza. Moja, kushauriana.
Inawezekana hapana au kukaa pamoja.
Tunapeleka mechi Kigoma, tunatakiwa tukitoka Kigoma tuje kucheza Dar es Salaam.
Na wasiwasi huo kama kulikuwa kuna muunganiko baina yao.
Inawezekana ni maelekezo bwana, mechi yetu na Yanga Kigoma. Kwa hiyo tuwe tayari kwa hilo, tia gari mafuta, chombo kinaamshwa.
Na nia inaweza kawa ni njema, lakini interval,
Interval, aina ya usafiri
aina pia ya usafiri kulingana na muda na aina ya usafiri.
kulingana na muda na aina ya usafiri. Kwa hiyo wamejikuta kwenye mechi kwenye point 6, wamepata point 1 na pesa.
Na pesa. Lakini sio haba.
Pointi moja katika mechi mbili wameangusha zote.
Sio haba.
Katika mbili wameangusha zote.
Sio haba.
Mbili, si mechi 2.6.
Pata pointi moja.
Wameangusha zote.
Wamepata point 1 na pesa.
Haya, mechi ya Yanga ilikuwa sare. Hiyo wamepata moja.
Sio haba.
Hesabu hizo zilipigwa vizuri.
Mechi ya Yanga ilikuwa tarehe Alhamisi.
Alhamisi hiyo wamecheza.
Jana wanatoka Kigoma Alhamisi, maana yake wameondoka siku hiyo hiyo.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Inawezekana kwa taratibu za kijeshi, inawezekana usiku ule ule wamerudi, wameoga, wamepiga msosi, wameanza kutembea usiku ule ule Alhamisi kuamkia Ijumaa.
Kwa tuseme wamefika hapa Jumamosi.
Inawezekana Ijumaa usiku.
Jumamosi tu itakuwa alfajiri hiyo manake.
Sasa kwa mwendo
Kwa mfano umeondoka Alhamisi usiku.
usiku mpaka asubuhi. Asubuhi jioni watakuwa wameingia hapa nani Ijumaa usiku.
Tochi hamna ndani usiku wakitembea.
Wewe piga tochi gari ya kamanda. Alafu usiku tochi inamulika wapi sasa?
Kwa hesabu zilivyo hivi
Tochi za mchana, alafu tochi zile za ajabu. Tochi zinamulika usiku mwanga, lakini tochi zile zinamulika mchana. Gari ya kamanda upige tochi. Kwa hapa nafikiri hapa issue ya technical, kiutawala, mikakati, tunakwenda umbali gani, tutafanyeje, tuna hizi mechi. Nafikiri walikuwa walitakiwa kidogo wakae waangalie.
Na mwalimu angeweza kushauri kwamba hii hapana.
Akatoa ushauri wake kiufundi. Hii ni safari ndefu sana.
Interview yake ni ndogo sana. Alhamisi afu Jumapili kinapigwa. Interview yake ni ndogo. Wachezaji watakuwa wamenoka.
Ni bora tukose pesa lakini tupate point katika mechi hizi mbili.
Pata alama, Alama ya matokeo
ili ubaki.
Ila sasa utapata alama Mkapa.
mazuri. Inawezekana, kwani wengine waliopata alama ilikuwaje?
Mkapa usifanye mchezo.
Wengine waliopata alama 3 au 1 ilikuwaje? Kwa hiyo inakuja pale pale kwamba na wakati mwingine ndio tunarudi katika ile mijadala. Hadhi ya ligi yetu na klabu katika uendeshaji wake.
Sababu huwezi Luambano kaipeleka mechi Kigoma afu na siku mbili ucheze daa tena.
Ucheze Dar es Salaam tena.
Hapo alipiga karata hesabu zao sijui walizipiga kwa basi.
Afu narudi kwa basi au kwa usafiri wa ardhini.
Umejikunja kwenye gari,
Kama dawa mbu
kama
Mara
hivi.
damu.
msimame kwa basi nyoshe miguu kwanza. Maana safari ya Kigoma kuna sema bidi mtembee mnyoshe miguu.
Kwa hiyo
Damu isigande. Kuua ganzi.
Kuwa ganzi. Unasemaje Luambano?
Yaani hapo unafika Tabora usikute wametembea Tabora pale kilomita hata 3 wachezaji wawe fit.
hiyo wamejitesa wenyewe hapo.
Na kwa Mkwasa anavyozungumza inaonekana labda hata yeye hakushauriana nao kwenye hili.
Technical wise kaeleza hapa kiufundi kweli, wewe siku mbili da Kigoma mechi. Afu na hizo mechi sasa, okay, zingekuwa labda zile mechi zetu za size ya kati. Zote hizo mechi nzito kwa mfumo wa ligi yetu.
Afu timu ikikosa matokeo na mtimua mwalimu.
Ngoja tusubiri tuone. Okay, jana katika huo ushindi wa Simba, John Bocco kutoka kwa mfungaji bora ndo msimu anapata goli jana. Ligi inaelekea bado mechi 8 mwisho.
Maisha yanaenda kasi sana.
Hatimaye
Maisha yanaenda kasi sana.
inaweza kuwa breaking news. Bali mpasuko
Top scorer msimu uliopita.
Top scorer msimu uliopita, msimu huu mechi 7 zimebaki ndo anapata goli. Injury au vitu gani vingine? Hebu tumsikize Pablo, kocha wake wa John Bocco, naye walau anaweza akatupa sababu
John Bocco, you are telling me that is his first goal in Tanzania Premier League.
kuzungumzia mshambuliaji wake. Inawezekana mabadiliko ya kocha. Msimu uliopita alikuwa na yule nani yule Gomez. Yes. This time bench ya ufundi imebadilika, namna alivyokuwa anatumika.
Na anapokuja mwalimu yoyote mpya kunakuwa na athari chanya na nyingine zinakuwa hasi. Wapo ambao watanufaika Atakaoathirika kwa namna moja au nyingine kulingana na mahitaji ya mwalimu.
Na wapo watakaoathirika.
Huyu ambaye mnategemea kwamba angeendelea kuwa top, yanakuja mabadiliko, labda mwalimu ana twist kidogo, anataka timu yake icheze vipi, yanamwathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo inawezekana watu wengine ikawa kama mshangao kwamba da, jamaa ndogo lake la kwanza la msimu na yeye alikuwa top scorer, kwa hiyo inashangaza. Lakini kuna makando kando mengi sana ambayo amepitia, majeraha ya John BOCCO ni muhanga pia, pata injury anakaa muda mrefu sana nje, na wakati mwingine anakuja sasa tayari timu ipo katika peak, unaingiaje?
Akipata injury mwezi unaingiaje?
Na mwalimu tayari ashatengeneza setup yake kabisa, anakuingiza taratibu taratibu, wakati mwingine kulinda kwa sababu ya kuangalia namna ambavyo umekuwa ukipata changamoto ya majeraha, na wakati mwingine kuangalia pia yeye anakwenda na staili ipi ili kusudi akaendelea kupata matokeo ya ushindi katika kila mechi ambayo anacheza.
Anabidi akusubirishe kwanza nje. Yes.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwake. Inawezekana imekuwa wanasema ni bad luck of Simba, sio msimu mzuri kwake, na inaweza kumtokea mchezaji yoyote yule.
Inawezekana sio msimu mzuri kwake. Anabidi ajipange namna hiyo.
Yes.